Maridadi Shop.
Ni duka la bidhaa mbalimbali jijini Mbeya, lipo Uhindini West Street karibu kabisa na benki ya NMB.
Kwa mahitaji yako ya viatu vya ofisini na vile vya mitoko zaidi, nguo za kike,
Na za kiume kama vile mashati na suruali zake, jinsi na t-shirt kali.
suti za kike na za kiume, Pia kuna magauni na nguo za watoto wa kike na wa kiume, bila kusahau mikoba maridadi kwa kina dada pamoja na mabegi kwa watoto mashuleni.
Kadhalika tunauza vifaa mbalimbali vya michezo na mazoezi aina ya gym, mpira wa miguu, mpira wa meza, vishale na kadhalika.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu nambari 0754 293 499 au 0754 696 080
Au 0754 380 970
au kwa barua pepe habakukimushi19@gmail.com.
Asante sana walimu.
Ni shangwe, nderemo na vifijo kutoka kwa mabingwa mashindano ya CWT Tulia Trust Cup kutoka kwa mashabiki wa soka baada ya timu ya ofisi makao makuu ya halmashauri ya jiji la Mbeya almaarufu Head Office kuibuka kidedea na kuwa mabingwa katika fainali ya mashindano hayo katika viwanja vya shule ya sekondari ya ufundi ya Iyunga jijini Mbeya. Mashindano hayo yalidumu kwa takriban wiki 3 kwa kuzihusisha jumla ya timu 24, ikiwa ni timu 12 kwa upande wa mpira wa miguu na timu 12 kwa timu za netiboli. Mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya James Kasusura alitumia fursa hiyo kuwapongeza walimu na wanamichezo wote walioshiriki ligi hiyo.
Kwanza nipende kuchukua nafasi hii niwapongeze sana. Niwapongeze sana kwa ushindi wenu wote kwa pamoja. Kushiriki hapa ni ushindi. Kushiriki hapa ni ushindi. Kuna mwingine ameshinda magoli, lakini kuna mwingine ameshinda nidhamu, kuna mwingine kuna rafiki zangu hapa kanda ya Magharibi A, wote wameshangilia, wote wameshangilia, lakini kanda ya Magharibi A mnatisha kwa kweli.
Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson alielezea azma yake ya kuendeleza kudhamini mashindano hayo na kualika katika marathon inayotarajia kuanza mapema mwezi Mei.
Tafsiri yangu ya mwakani ni ya kuanzisha, ni ya kuendeleza michezo hii. Na hili linajibiwa tu sasa hivi. Sisi Tulia Trust huwa tunajitahidi kuanzisha jambo ambalo tunaweza kuendelea nalo, kama ambavyo mwaka huu tulianzisha kwa ajili ya walimu, wanafunzi na shule zilizofanya itaendelea. Na pia mashindano haya ya walimu yataendelea, na mimi naamini washindi wa ushangiliaji mwakani watakuwa washindi wa michezo. Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia kwa kifupi ni kuwakaribisha ndugu zangu walimu kwenye marathon ambayo itafanyika tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2019. Kama nilivyosema, tunajitahidi kuanzisha mambo ambayo yanaweza kuendelea mbele ili na sisi jiji letu liweze kusonga mbele. Kwa hiyo marathon itakuwa tarehe 4 mwezi wa 5. Tunamwomba Mungu aendelee kutupa afya na uhai, tuonane wote walimu pale. Sisi ambao tena tumeshiriki kabisa michezo, naamini tutashinda zawadi nyingi sana. Kuna hadi za mita fupi fupi pale. Kwa hiyo niwatakie kila la heri, tuendelee na mazoezi ili hiyo siku tuweze wote kushiriki pamoja.
Tunaomba tueleze mchakato mzima ulivyoanza mpaka ulivyomalizika na namna ambavyo ilivyo mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa mwisho na timu ngapi zilishiriki.
Katika michezo hii zilishiriki timu 24 kwa ujumla, Kwa maana ya walikuwa wamegawanywa kwenye kanda, lakini timu zilikuwa 24, 12 upande wa netball na 12 upande wa mpira wa miguu. Sasa michezo hii ilishirikisha walimu wote Mbeya Jiji, kwa maana ya walimu wa shule za msingi lakini pia shule za sekondari. Kwa hizi timu hapa zilikuwa na walimu wote kutoka kwenye kanda husika. Kwa upande wa mchakato uliendaje, tarehe 18 mwezi wa kwanza mwaka huu tulifanya tukio sisi kama Tulia Trust Cup la kupongeza walimu waliofanya vizuri kwa mwaka 2018, wanafunzi waliofanya vizuri katika masomo yao, lakini pia shule zilizofanya vizuri. Katika zoezi lile la kuwapongeza walimu, walimu wakaomba kwamba wanaomba kuwa na ligi yao ili waweze kufahamiana vizuri, waweze kujenga pia afya zao, kwa sababu wanafahamu kwamba Tulia Trust Cup tulikuwa tumeshafanya Boda Boda Cup, lakini pia tulifanya mashindano ya Tulia Trust Cup kwenye upande wa kata. Kwa hiyo wao walimu walikuwa hawajafikiwa kwa sababu wao ni kundi maalum. Kwa hivyo wakaomba ligi hii, na sasa tulianza hii ligi mwanzoni mwa mwezi huu wa tatu, na sasa tunakamilisha mwezi huu wa tatu kwa namna wao walivyokuwa wamejipanga. Kwa hiyo wamecheza hii michezo vizuri na leo wameibuka washindi hao walioshinda. Kwa hiyo niwapongeze sana timu ambazo zimeshinda.
Hadija Mwera, MbeyaYetuOnlineTV.